Hii hapa.
Kitu cha upena pamoja hii.
Unafungua hiyo vipi? Nipe pesa kwanza.
Ngoja nionje Nyakivumbi, kama umenisahau.
Pesa iko wapi pesa?
Ngoja kwanza nionje.
Ah, habari ya kuonja mimi ndo siitaki. Nipe pesa yangu. Iwe mbaya iwe mzuri beba eh. Mteja yenyewe kupita. Nipege pesa yangu mie.
Sasa tukopane.
Ah, we samani. Mkopo kesho. Mkopo kasafiri. Habari ndio hiyo.
Sasa hapo nige je nipate sigara.
Samani.
Eh?
Hii yenyewe ungeniongezea. Pesa unayo? Ah.
Ingine mimi nitakuja baadaye.
Hujafanya nini? Pesa unayo?
Pesa kitu gani bwana? Pesa nini bwana? Salalo, pesa makaratasi.
Kama unayo leta 20,000 tu. Nini?
Jua. Sogea sasa nikwambie.
Haya. Ah, tokaga hapa. Shefu, nendaga huko mshaishiwa.
Kweli kama una pesa unanuka. Yaani amesahau kipindi kile naagizia watu nachafua meza, leo hii sisi na pesa wanikataa. Siku nitakufungia mziki wewe.
Jaribu.
Yaani kiuno changu mimi nitakifunga, kiuno nitakifunga hiki nitakupangia mkongo wewe.
Hey, naijua hiyo.
Kama mafundi na parasa nyumba. Nikitoka hapo utosi wote mwekundu kama mpaka pilipili.
Uone. Kama umeishiwa vile ninavyokuona.
Ni bado mida kidogo sisi nipendeza.
Tayari wewe ushafubaa, nendaga.
Fubaa, mke wangu kwanza kaninunulia manginja nginja.
Subutu kama unaweza, kama unajeuri nipe, nipe, nipe.
Toka bwana.
20,000 unayo?
20,000?
Ndio.
Wewe ngoja kwanza, mimi nakuja.
Mtopo wetu.
Mtopo wetu?
Ndio.
Siri zenu hapa leo sitajijua.
Nendaga bwana, wewe ushaishiwa.
Akachangite, asiyechangia si akachangite, asiyechangia si akachangite, asiyechangia sile.
Nimekuita, nataka nikwambie jambo hili Moja.
Moja.
Mwanangu, wewe sasa hivi ushakuwa. Yaani umekuwa mwali kabisa hapa. Kwa hiyo mimi nimefikiria nikasema hili swala hapana. Mwanangu, enda ukatafute kazi ufanye, tusaidiane majukumu.
Sasa mama, mimi nilivyo hivi mimi nitafanya kazi gani jamani? Kuna kazi kweli sasa hivi mimi ya kufanya kupata hela nilete hapa nifanye nini ya Kachangite?
Kazi ya kuifanya wewe huijui? Huijui kazi ya kuifanya na kuuliza?
Mami sina, sijui kazi yoyote kwenda kufanya.
Yaani sisi kwa mavijani hili jamani. Hivi wewe mtoto, wewe hapo ulipo Mungu kakuumba vizuri umekamilika. Kweli ushindwe hata kuwatiga tiga wanaume wewe nani upate hata 200. Eti wewe sijui kazi ya kufanya. Kumbe utafanya kazi gani? Utamtegemea nani?
Mami bwana, mimi habari hizo mimi siziwezi. Habari za kufuata fuata wanaume mimi habari hizo mimi sitaki bwana mama.
Wewe nisikilize nikwambie, mwenyewe nimetokea huko huko. Elimu umeikataa. Kazi ya ubanda huiwezi. Hata nani tena huwezi.
Yaani mama anasema elimu mwenyewe hapo ulipo elimu huna. Elimu ngumu. Mimi mwenyewe ndio maana nimeshindwa.
Sasa kwa taarifa yako nataka niongee jambo hili moja. Umu ajulikane kichwa nani nazi nani. Utaenda kufanya kazi uendi? Na hapa Kachangite sasa hivi. Usipochanga auli, naomba ukatafute unga, mimi nitatafuta mchele. Ukatafute dagaa, mimi nitaleta tembele. Upo? Atuli?
Tunakula.
Sasa eti tunakula, nimesikia mchele naitikia. Mimi mwanzo nishakubuka kazi ninayoifanya bila kuwepo mume wa mtu sitoboi. Na wewe inabidi ujiongeze. Umekataa shule, huiwezi. Kazi za ndani huziwezi. Basi hata kuwateja kina Juma. Kumbe mnaenda tu mnapiga story bure, eh?
Lakini mama, mimi na yeye tofauti. Wewe ushakuwa mtu mzima na mimi tofauti. Mimi sina akili ya kwenda kufanya kazi mama.
Na mimi hapa ndo naondoka, naenda bandani kwangu, naenda kwa wale walevi wangu. Nipate kupata chochote kitu kwenye mifuko yao. Upo? Ujanja mjini hapa. Leo limekaa tu. Kazi kwa maji. Yaani watoto wengine tunazaa tu basi. Kama kwenye eleweki.
Yaani mama naijui vipi? Yaani kila siku katafute kazi, katafute kazi. Sasa mimi nafanya kazi gani na umri huu? Mimi nishachoka bwana.
Hiyo familia inapagawisha, fulu vituko, mbwembwe visa. Kula kwenyewe wanakula kwa donei, usipochangia we kwanza poli.
Kauli yao hiyo unaambiwa, wana kauli yao yani utasikia. Akachangite asiyechangia si akachangite asiyechangia si akachangite asiyechangia sile akachangite.
Mama
Hey. Hey, mama. Hey, njoo uone mboga, mimi na enjoy haya mambo.
Wow.
Hebu subiri bwana, hebu nipishe mimi.
Baba.
Mama.
Vipi tena mwanangu? Mbona hivyo?
Nilikutana na jambazi amenikaba mfuko 2000.
Baba, kulikoni tena babangu?
Mboga hiyo karudi nayo mwanangu.
Nataka huyu mwanamke anataka kuniua, anipendi ala kuniua.
Alienda gengeni.
Ngoja kwanza nikazie.
Namna hiyo. Mboga hiyo.
Waislamu sema nikazie swaumu.
Mwanangu. Mimi mambo hayo siyataki.
Yaani mimi nafurahia anayafanya mama yake mwenyewe anashuhudia anaona.
Kwa nini umekuwa hivi bwana? Yote hayo umeyataka wewe. Mimi wewe hata kule nyumbani nilikuwa simpi pesa akaenda kununua. Nainuka mwenyewe au natuma watoto. Sasa watoto wote hao waliojaa wewe usiwatume, ukitaka kumpa yeye aende. Sasa umeyaona?
Eti
Hana mboga, hana nini alichorudi nacho.
kutegana tu.
Yaani mama ndo yaone mama yangu. Subiri. Yaani ndo uyashuhudia hayo mambo hapo unavyoyaona. Yaani kataka kukuonyesha mama yake live. Mimi nilichofurahia ni hicho tu. Yaani anafanya unaona umefika leo na picha linaanza leo leo habari za saizi.
Huyu hajaanza leo. Hii staili yake hata uko nyumbani alikotoka hii ndo kazi yake.
Mama, huo ndo utaratibu wetu nikwambia. Huyu hajawahi hata siku moja. Kama alikuwa anavifanya vituko huko alikuwa anakufanyia wewe kijijini. Mimi hapa hajawahi, nikimtuma analeta kama vilivyo. Ila kaamua kufanya kusudi leo mama yake.
Shika. Maana nike ndani, hiyo ndo mamangu amenizaa.
Hapana bwana. Mimi sijapenda kabisa tabia yako. Nilishakwambia kama pombe huyu bwana ndo furaha yake, na we unajua toka ulivyoingia hapa nilikwambia huyo mtu cha pombe mimi namtaka hivyo hivyo bwana, cha pombe mimi hivyo hivyo. Sasa vipi tena leo yanakushinda? Bila kunywa ugulaka hana raha.
Na umwambie kama sisi tumelisi kwa wazee wetu, kwa babu, baba.
Kalisi kwa babu yake huko. Yaani hii ndio iko system. Yaani wewe usishangae.
Basi hamna shida mamangu, na hapa nilipo shilingi 10 nyekundu sina, nitatoa tena pesa nyingine kupika. Sina pesa ya kutoa hapa, vinunuliwe vipikwe sina, tutalala.
Sasa mimi hapa nimekabwa na majambazi. Majambazi wamenikaba.
Basi hakuna shida. Mimi nitawapa watoto wakanunue ili tupate kula chakula cha usiku. Na wewe hebu twende huko. Hebu bwana twende, twende mwanangu. Twende kiziwanda, twende kiziwanda changu, twende baba.
Majambazi wamenikaba. Wamenikaba majambazi mimi mama.
Kaa, kaa. Kaa, hebu kwanza tulia kwanza unieleze vizuri. Wewe naye upunguzege bwana.
Mama. Mama nipime homa.
Oma atakupima mke wako.
Akachangite. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo iyo ngondo.
Firdaus, kama nilivyokuambia,
Kuhusu nini?
unajua jinsi gani ninavyokupenda na kuhitaji uwe mpenzi wangu.
Yaani hapa mimi mwenyewe sasa hivi yaani kuwa katika mahusiano bado sana. Yaani hapo kama una chochote kitu hapo nipe tukamalizane basi. Mimi nijue nafanya vipi. Maana kule nyumbani mama kashaniambia kuna akachangite. Sasa mimi hapa mwenyewe hata sielewi. Kwa hapo kama una chochote kitu nipe tukamalizane yaishi.
Firdaus, shida nini? Unajua jinsi gani ninavyokuhitaji na ninahitaji uwe mke wangu.
Mambo yasiyo mengi. Hapo kama una chochote kitu nipe. Kwanza hapo una hata 2000 hapo.
Firdaus, mapenzi hayako hivyo. Unataka kufanya mapenzi kama ndondo kapu? Eh? Penzi lazima kwanza tuchunguzane, tujuane. Mimi nakuhitaji, nataka nikuoe. Kwa nini unafikiria vitu kama hivyo? Unafikiria dunia mzima wanaume wote tunafanana eh?
Unichunguze, nimekwambia nina virus.
Ni kweli, ni kweli, ila kwamba moyo ndio ambao unahitaji. Kwa nini ninyi wanawake wengi hamthamini moyo wa mwanaume?
Mimi kufikiria ni mimi sina muda wa mapenzi sasa hivi. Sijui unanielewa? Sina muda kukaa kuumiza kichwa kumwaza kwa wanaume sina.
Yaani wewe kama nini fanya hivyo kama mimi nilivyokuambia basi tuelewane mambo yaishe. Yaani mimi nipo kibiashara zaidi, sipo kwenye mambo ya mapenzi. Umenielewa? Na nyinyi wanaume wengi mna yaani waongo waongo, tatizo nyinyi wanaume maneno mengi, vitendo vidogo.
Usifananishe wanaume hao na mimi. Mimi ni mwanaume pekee ambaye ninajua thamani ya utu na thamani ya mwanamke. Hebu siku moja nikabidhi kwanza moyo wako ili niishi na wewe vizuri mpenzi wangu.
Baba, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Bwana, mimi nimekwambia hivi, mimi sina muda huo, sina. Kwani wewe uelewi ukiambiwa kitu eh?
Sawa, ni kweli nadhani nakuelewa, lakini tatizo ni moyo. Moyo haukubali kuelewa hicho kitu unachokizungumza.
Basi kama tatizo moyo, mimi naona kama unanichelewesha tu muda wangu. Kwa hiyo. Umenielewa?
Usifanye hivyo.
Nini?
Firdausi, shida nini mama?
Mimi nimekwambia hapa mimi nina shida. Wewe kama hapo una chochote kitu wewe nipe. Kama una buku 2000 wewe nipe, mimi nina shida na hiyo. Mambo si ndo haya. Wewe unaomba hela unasimama maneno mengi.
Kwa nini upende kusamini?
Mwanaume hela, wewe dume suruali. Kama una hela pita hivi. Siku nyingine ukinisimamisha hela kwanza, yani salamu yangu mimi na wewe unaingia mfukoni unachomoa unanipa, ndo salamu yetu. So wewe sijui na nini na nini unaanza kulipigia risala, mimi sitaki. Ukiniona hapa siku nyingine ukinisimamisha unachomoa unanipa, afu ndo stori zinaendelea.
Japokuwa unaondoka, tambua moyo wangu umeugawa vipande 25. Natambua kwamba nakuhitaji sana na mawazo yangu yamefika mbali sana. Nahitaji uwe mama watoto wangu, ila kwamba tatizo ni moyo. Moyo ukipenda unaweza ukafanya jambo lolote na unaweza ukafanya kitu chochote duniani. Na hili naomba hata kama ukitoka lifikirie mara mbili, mara 25, mara 75 kwamba jinsi gani ninavyokuhitaji.
Mimi sina muda wa mapenzi na nishakueleza.
Basi mimi nakupa muda au practice uweze kufikiria.
Na wala sina muda, yani sitaki unipe muda na wala sina muda wa kuwa na muda. Umenielewa? Ah, kwa hiyo. Ovyo.
Basi sawa, naomba ulifikirie hilo. Naomba ulifikirie sana hilo. Jinsi gani moyo wangu unavyopenda. Mtoto namuelewa huyo.
Mama. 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 Mama.
Ya nini pesa?
Yaani hiyo hela hiyo leo asubuhi kwenye pitapita zangu huko nikakutana na mkaka kanisimamisha bla bla nyingi tu, nikamwambia yeye, sikiliza, mimi maneno mengi sitaki, nipe hela. Ndo kachomoa hiyo ndo hiyo.
Kwa hiyo kakupa mkaka?
Ndio.
Halo, chereko mwanangu, umekuwa mambo ndo kama hayo sasa. Sasa ulipokuwa unazubazuba vipi? Sasa hapa umeanza.
Hapo umelizika?
Ai, safi nakwambia. Yaani mwanzo mgumu lakini hapo ulivyoanza. Ah, mwalimu. Ah, kabisa. Yaani nimeridhika kutoka moyoni mwanangu. Na nakuombea dua mwanangu uendelee hivyo hivyo. Yaani mipango iendelee kuwa mizuri. Sio hii. Yaani natakiwa lije mpaka lile shuka lile. Shuka jekundu. Unachangamka.
Vipi kwa biashara zako?
Wewe acha tu.
Nini?
Unanikuta hapa na mawazo. Nimevurugwa. Hawa kina Jeje sasa hivi hawachuniki. Na iko kijana mkicheki sijui kimeshtuka hata sielewi. Ana hela, hela zenyewe za korosho zote naona zimeisha. Uko ubanda ovyo. Wengine ndio wamenikopa hizo pombe.
Yaani hapa nimevurugwa na mawazo kibao unavyoniona.
Do.
Yaani hapa sasa tutaenda hivi. Tunaenda sawa kabisa. Yaani hapa imebakia yule mashavu na ile mishavu yake kana puliza moto. Nataka akirudi nimweke kikangoni. Na yeye sasa hivi aende akatafute kazi. Kama atakota machupa, kama hata sijui vyuma chakavu atajua mwenyewe. Mipango ndo kama hii. Hapa tunaongezea jikoni halali paka. Maisha yanakuwa vizuri.
Kwani mama?
Yaani maisha ndo yanakuwa mazuri sasa.
Kwa hiyo umepika mama?
Sasa nipige mimi pesa hiyo naitolea wapi? Pesa si ndio hiyo umeileta?
Sasa mama, si ungepika ungechukua hela yako ya akiba ungepika, mimi ningekuja ndo kama hivyo. Sasa wewe hujapika kabisa.
Ah wewe.
Njaa inauma yani wewe hujui tu njaa inauma kama nini?
Yaani mwanangu hujui leo nilivyofurahi. Umenistiri pakubwa mtoto.
Kazi yenyewe ngumu, unakutana na mtu yani ule sijui yani sijui upoje. Ana mbele ana nyuma maneno mengi. Yaani hiyo hela kaja kunipa dakika ya mwisho kabisa, nimemtishia mimi naondoka ndo kutoa hiyo hela unaambiwa.
Ai. Ndugu yangu hamna mkate mgumu mbele ya chai. Upo? Alafu usimdharau usimjua mwanangu. Yaani huyo huyo anaweza hata kaenda kuuza shamba la babu yake sijui marehemu nani watajua na wenyewe. Wewe kikubwa mwambie alete pesa. Basi maneno, yani maneno wewe unaachana naye. Ukimwona analeta tantalia unaachana naye. Wewe unaangalia pesa tu mwanangu.
Yaani anatantalila kweli sio masihara. Anaongea jamani huyo kaka, unajua anaongea. Ana maneno. Hey, nikamwambia baba sikia, mimi naondoka. Oh subiri. Ananistopisha.
Unamtingisha kidogo.
Hey, wewe nimefanyaje?
Ehe.
Hey, yaani kazi yenyewe sio ndogo nilomfanyia huko.
Unamtingisha tingisha kama ndio hivyo basi mimi unamletea matashtiti mwenyewe anasema huyu mwenzangu haiwezekani kumtingisha kiberiti. Unachangamka.
Wewe naye mama.
Wewe. Nakwambia nitakufundisha vitu vizuri. Upo? Yaani wewe mwali wangu.
Au
Mwenzio anapofanya kwa banda na kuapua mume wa mtu nikiona sielewi twende. Nani twende? Pesa tu. Upo?
Wewe na wewe. Haya.
Uchangamke bwana. Mimi mama yako nimechangamka. Wewe upoe poe vipi? Naenda kupika huko.
Hadi mume wa mtu.
Hai! Hadi mume wa mtu anakwenda mwanangu.
Angalia.
Angalia. Hey, mimi nimekubuu. Upo?
Haya dada.
Hai, ndio ninakwambia. Ngoja nikapike.
Haya upikege. Tumeona njaa na nyuma hapa nipata sielewi. Njaa na nyuma kama nini? Fanya haraka bana mama. Ah.
Dada.
Abe.
Dada bwana, karibu sana bwana. Umeona kuna familia kubwa sana hapa nyumbani kwangu sasa hivi. Kwa hiyo relax. Yaani hapo relax. Utakula, utashiba, relax. Sawa?
Haya sawa kakangu, nimekuelewa.
Upo bwana, mama yupo huko, sitaki niende huko. Wewe nikuitie wifi yako ili uje uongee naye hapa, mimi niwaache. Mke wangu. Mama watoto.
Abe.
Okay? Go, come here to top my friend, my baby. Okay. Mke wangu.
Abe.
Nadhani mgeni ushamuona.
Nimemuona.
Ehe, ameingia muda si mrefu. Sasa huyu ni ifi yako yule. Si unamkumbuka huyo?
Namkumbuka wifi yangu kanenepa sasa hivi.
Kanenepa eh?
Eh, kapendeza.
Sasa huyu ndo mke wangu, ndo kila kitu anivumilia mimi madhaifu yangu na mabaya yangu na machafu yangu. Siri zangu mzito anazificha. Ana nini?
Anazificha.
Mke wangu nampenda. Mwana asili wangu anaficha vitu vya asili, vitu vya nini?
Vya asili.
Mke wangu, maliza naye. Sasa baadaye kidogo umeenda mizunguko.
Lakini kaka, unampa raha za pwani nini? Mbona kanenkema saizi kanenepa huyo?
Alafu naacha mambo yako bwana.
Unajua si familia yetu tumejaliwa madavidavi.
Karibu sana ifi yangu. Kama si za uko tokako.
Nzuri.
Ongea vizuri na ifi yako.
Nzuri pia.
Bwana mume wangu kitu gani? Alafu mambo gani kuja kutambulisha na vichochoroni muangalie hivi.
Bye, baadaye kidogo. Mama mwambie akiniulizia.
Karibu mwana yangu. Haya bwana, nikumisi.
Asante ifi yangu. Yaani kumisi mno.
Siku nyingi kweli sijakuona. Karibu mwana.
Asante.
Naenda kuchukua chakula tule hapo. Hiyo hela ya chakula katoa bibi hapa, bibi yenu. Mimi nimetoa hela nimempa baba yenu kaenda kilabuni kalewea yote karudi yeye tu hapa na mipombe yake. Bibi katoa hela, kapika kimepikwa chakula kinataka kiliwe. Sasa basi, kutakapokucha hapa asubuhi, kila mtu ajue anapitia chochoro gani, akachangite inaendelea hapo. Mfumo ndo ule ule. Mulete hela hapa tupike tule.
Basi kilete hicho chakula. Mbona mashairi mengi kama tunakujaribia jamani, wewe si Maila, hebu kalete maji ya kunawa.
AKACHANGITEE asiyechangia si AKACHANGITEE.